Naitwa Wangu, Precious Wangu, na ni mimi mwanzilishi wa Mindful Community. Na Mindful Community ni platform ambayo inasaidia watu waweze kuelewa hisia zao, vitu kuhusiana na mental health as well as spirituality na kidogo physics kwa wale hawatakangi kuamini mambo ya spirituality. Tunajaribu kuwa convince na ile science.
Kwenye hiyo kujijua, self awareness, watu wanasema it's a lonely journey na ni kitu ambacho wengi hujipata wako so lonely. How is it? Yako ilikuwa vipi for the first time?
Yangu ilikuwa the same, si tofauti hata na yule mtu mwingine, na ilitaka nguvu kwa sababu kuna kile kipindi cha ambapo mtu anajitoa kutoka ile identity ulikuwa umezoea kufikia hii new identity. Kwa hivyo naweza kusema ilikuwa sawia na ya wale wengine kwa sababu ya hiyo kujaribu kujitenga ndio uweze kujipata ama kurudi kwa ule mtu ambaye ulikuwa wakati ulikuja duniani, kwa sababu hiyo ndio tunajaribu kufanya sana.
Kuna steps ambazo mtu anafaa kufuata kwa kuanzisha safari yake ya awareness?
Naam. Na niseme inalingana kutoka mtu hadi yule mwingine, si the same for everybody. Lakini ile ya kwanza kabisa ni ile awareness, ile kwanza kujua ni mambo gani ama ni patterns gani uko nazo ambazo zinakuzingiti kutoka kwa ule mtu ungependa kuwa. So ya kwanza naweza sema ni awareness, alafu ya pili ni kujaribu kupata ile knowledge. Kwa hivyo unaweza pata ile knowledge kutoka mtu ambaye unaona kutoka social media platforms, vitabu ambavyo unasoma, ama hata kujiunga na community ambayo tunaweza sema kuna like-minded people. Alafu kutoka hapo sasa ni kufanya ile tunasema positive reinforcement. Unajaribu ku take small steps kukua huyu mtu na kutojilaumu, kujipatia ile tunasema grace along the journey.
Na ni changamoto gani ambazo watu wanakutana nazo wakianzisha hiyo safari ya awareness?
Sana sana niseme watu ambao wako surrounded nao kutowaamini kwa sababu wamezoea watu kufanya different things. Kwa hiyo mfano marafiki wako wamekuzoea wewe kujidemean, kujidhalilisha, kucomplain, alafu all of a sudden ukijaribu kuwa this positive person ama kujaribu kuongelelea malengo yako, watu wanakuona wewe ni mtu different. Kwa hivyo hiyo comfortability ya kubadilika, naweza sema it's the biggest challenge people face, ile kujaribu kuwa accepted as a new person.
Kuwa healed na kuwa awakened, hivi ni vitu, are they the same?
Huwezi kuwa healed kama uko awakened na huwezi kuwa awakened kama uko healed. Definitely kuna different parts of it, lakini huwa zinaenda pamoja kwa sababu ndiposa ukuwe healed, na huwa tunasema healing is a never ending journey. Na hiyo ndio evolution ya mwanadamu vile ameumbwa, hata hii acha kuheal. Ukiwa awakened ni ile sasa unaanza kujielewa better. Kwa hivyo tuseme vitu kuhusiana na vitu kama triggers hazitakusumbua sana, vitu kama past traumas hazitakuwa changamoto kwako, lakini kuna ile level unaweza pita, kuseme kwa mfano kitu kuhusiana na kiburi, pride. Unaweza pata kutoka level moja inahusiana na wewe kuanza kujiaminia. Ikifika level ingine itakuwa wewe kuanza kuvocalize zile vitu ungependa kwa watu wengine. Ikifika mahali pengine sasa tunaanza kuongelea vitu za enlightenment na self actualization.
Kwa sababu nimesema hivyo, naona healing ni kama your childhood traumas na vitu kama hizo, lakini kwenye awakening naiona mara nyingi imeingia kwenye religious theme.
Kabisa kabisa. Na kuelewa. Kitu ambayo ningependa tuelewe ni kwamba tukiongelelea healing kuna zile emotions hivyo umesema zinahusiana na childhood trauma, sio? Kwa hivyo ukianza kuwa aware of these trauma zenye ulipitia, unaanza kuona kile ambacho nilisema pattern recognition. Kuna vile ambavyo unafanya vitu kwa maisha yako hapa na pale. Na tunafaa kuelewa kwamba mwanadamu ana mwili, ana akili na ana ile tunaita spirit. Na zote hufanya kazi pamoja. Kwa hivyo mind inakuanga governed sana na emotions, na hapo ndio tunasema mambo na trauma. Na unapata sasa hii mambo na spirit, hii awakening inakuja kwa ile mambo ya self belief. Kwa hivyo tutajaribu kuchange hizi patterns za mind na kile ambacho mind imefanya mwili izoee, lakini tunatumia our spirit. Sasa hiyo awakening tunajaribu kuikumbusha who we really were in the first place, ndio itupe ile drive ama ile motisha ya ku be able ku change patterns zetu in order we become better people.
How is it related na purpose?
Purpose ya mtu ni kitu very interesting sana, kwa sababu tunaamini kama wanasaikolojia ya kwamba kila mtu alikuja humu duniani akijua ni nini angependa kufanya, lakini kulingana na zile system zimewekwa katika nchi nzima, hata worldwide, kuna ile kujaribu kudhibiti watu kutokana na their gifts and talents. Ndio maana tunaongelea vitu kama capitalism zilikuja into play, watu kukuwa discouraged, watu kuambiwa lazima ukuwe employed, lazima ufanye hii, kwa sababu kila mtu anatafuta pesa. Mtoto anapokuja anajua ni nini kile anajaribu kufanya, lakini kuna zile fears ziko imposed on kutoka zile limitations za wale alizaliwa nao, environment yake. Kwa hivyo tukiongelelea purpose, inalingana na awakening na hiyo mambo ya emotions, kwa sababu tunajaribu kujitoa kwa ile place ya kukuwa limited na negative beliefs. Ile unasema, mi nikiwa mdogo nilikuwa nataka kufanya hivi, kwa sababu watoto wanafikirianga wana mawazo kubwa, wana big dreams. Ningependa kufanya hii, ningependa kuwa hii, ningependa, na tunajaribu kukukumbusha kuwa it is safe. Maana pia tunaongeleanga vitu zinaitwa nervous regulatory system, kwa sababu mwili yako ijazoea kuwa safe, kuamini ya kwamba naweza jiaminia nani fanye jambo hili, naweza jiaminia nani kuwe mtu kama yule. Kwa hivyo hiyo ndio relation naweza sema iko.
Mtu anapokufuata akakuuliza ni nini maana ya maisha ama kwa nini tuko hapa duniani, ama akuulize wewe ni nani spiritually, unamjibu nini?
Uko hapa kutengeneza maisha ile ambayo wewe unataka, kwa sababu kitu ambacho hatukumbukangi ni kuwa kuna kitu inaitwa greater creator, na hakuna, mi kwa maoni yangu hakuna religion iko better than ingine. Kwa hivyo Mungu ni Mungu, ukitaka kumuita universe, ukitaka kuita great flow, kuna ile nguvu ambayo ilikuweka hapa duniani, na kila siku una ile opportunity ya kuwa co-creator na the greater creator. Kwa hivyo maisha yako ni uirembeshe, uipambe na uitengeneze vile ambavyo wewe ungetaka, kwa sababu ndani yako kuna ile ulikuja kutimiza, kuna ile lengo ambayo specifically divine purpose uliwekwa hapa kufanya. Na ukiangalia watu ambao hufanikiwa sana maishani, ni vitu zinakaa, they are coming naturally to them, lakini ni ile uhusiano wewe kukuja kujua you are a vessel being used na the greater creator, God, universe, kukuja kurembesha maisha. Naam.
Kuna namna ama kuna process ambayo mtu anaweza akatambua purpose yake kwamba hichi chenye nakifanya ni kitu ambacho nimezaliwa nifanye.
Naam. Nirushe tu swali moja kwako. Swali moja tu. Waenjoy kipindi unachofanya? Ah, nice, nice, nice. Hata mimi vile vile. Kuna zile vitu huwa zinakuja naturally. Unapata tunasema you gravitate towards them. Unajipata tu uko na interest na hujui imetoka wapi. So most of the time ni vizuri kuangalia ukiwa mdogo ulikuwa unapenda vitu gani, na kama umebahatika unaweza uliza wale ambao walikuwa wanakujua vizuri ukiwa mdogo, ni mambo gani nilikuwa napenda, ni interest gani nilikuwa napenda. Alafu pia unavyokuwa unaweza pia kuangalia social media yako, ni vitu gani unaangalianga unasema, ningekuwa na pesa, ningefanya hivi, ama ningejiaminia tu kidogo ningeweza kufanya hivi. Alafu binadamu ni watu very funny. Kila usiku tunapoenda kulala Kuna zile thoughts ama zile mafikira mtu anakuanga nazo. Kuna kile kitu kinakusumbua, unasema ningelelewa better, ningekuwa hivi, ningefanya hivi, ningefanya vile. Alafu pia ukiangalia watu, particular people in your life, wanakupatia zile triggers. Anasema, ah, mbona anajifanya hivyo, anafikiria yeye tu ndo na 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 na. Mi naweza, mi naweza. Na. Kwa hivyo tunarudi tunajiuliza, basi mbona haufanyi? Basi mbona si wewe? Ndio tunaanza kuangalia zile vitu za negative belief system na limitations.
Kwenye hii awakening huwa inahusishwa na the Matrix, right?
No.
Sasa kwenye Matrix ni kama kuna mfumo fulani ambao umewekwa wanadamu wanaufuata, si ndio hivyo? But the same people wenye unawafuata, vitabu vyenye unasoma are also written by people. Ukiangalia kwenye hizo neuroscience, si quantum physics, hizo si pia ni vitu ambavyo mwanadamu bado ametengeneza?
No.
Don't you see ni kama sasa umetoka, ni kama sasa unasema sitaki religion but naingia kwenye hii mambo ya quantum physics, but it's still the same. Ume escape matrix ama bado umeamua tu natoka huku naingia huku?
Kuna confusion moja watu hukuwa nayo, ati ukianza kuongelelea vitu na neuroscience ni kama haumwamini Mungu. Hiyo ni personal decision. Naamini kwamba vitu kuhusiana na neuroplasticity, spirituality, subconscious reprogramming, hiyo ni ukweli upo. Religion ni vitu tofauti. Ukiamua kumwomba Yesu, ukiamua kutomwomba Mungu yeyote, hiyo ni yako. Lakini ukweli ni kuwa the reason why inaweza kaa hivyo ni kwa sababu si kuruka na si kurely on kile mwanadamu anasema, ni kurely na research over the years. Alafu mimi sipendi kusema vitu ambazo sijazi experience mimi mwenyewe maishani mwangu. Kwa hivyo nikiona nikianza kujiongelesha namna fulani ni kama nabadilika, ni kama perspective ina change. Kwa hivyo kuna zile vitu unasema ni tested and approved and proven. Kwa hivyo haiwezi kuwa ati unaruka kutoka sehemu moja hadi nyingine. Kwa hiyo, kwa sababu kuna hiyo usawia. Kuna mambo utasoma in religion na utakuwa ni kama inajaribu kuni restrict. Na hiyo ni personal decision. Ukiamua kufuata ni sawa, usipoamua kufuata ni sawa. Kuna mambo utasoma kwa neuroscience na neuroplasticity useme mambo haya ni ngumu, sijafika hapo. Wacha kwanza kwanza ni take break. Nikifika hapo nitaweza kuji develop. Alafu pia kuna mambo hu agree nazo na unafaa kuunderstand pia watu walikuwa na flaws zao. Kama sikumbuki ni mwanzilishi mgani wa saikolojia alikuwa anatumia cocaine. Neville Goddard nadhani kama sikosei alikuwa an alcoholic mbaya tena sana, na inakuwezesha wewe kama mwanadamu utumie ile ukweli uapply kwa maisha yako. Sio ati sasa unaanza kufuata mtu ni kama yeye ndio Mungu. La hasha. Unatumia yale ambayo amepata, alafu unajiuliza naweza apply aje kwa maisha yangu? Je, inalingana na ile ningependa ku achieve maishani? Sijui kama nimekujibu.
Na how does neuroplasticity work?
Neuroplasticity definitely ni a very broad science, ni science ambayo ni kubwa sana, lakini kwa kifupi ni inakuwezesha kuunderstand ya kwamba your brain, ubongo wako unaweza kubadilika ama unaweza kubadilisha ule vile ambavyo wewe unafikirianga from a day to day basis. Kuna kitu important kujua, kila kitu unachofanya kuna zile zinaitangwa synaptic connections. Uko na synaptic connections kwa akili yako. Ukifanya kitu kimoja inakwambia ulifanya hivi, basi ABCD zinalingana, na kuna emotions zinakuwa produced kuweza kuonyesha hiyo linkage. Kwa mfano nikiamka 5 asubuhi nasikia kuna baridi, najiambia wacha tu nilale kidogo tu, naamka hadi 6. The following day the same, the following day the same. Kuna ile uungano Unafanya kwa hizo synaptic connections. Kwa hivyo unajaribu kuambia akili yako, nikiamka 5, hata kama nataka aje, logic wise, kwa prefrontal cortex unajiambia nahisi baridi, that is sensory, kwa hivyo nitalala nijipatie delayed gratification. Umesha connect akili yako hivyo. Na tunapoanza kukua different people, hiyo ndio changamoto kuu, kujaribu kuform new synaptic connections. Uanze kujiambia nikiamka asubuhi nitasikia baridi, itakuwa ngumu, lakini nitapata kitu kingine. Hizo ni new connections una form. Kwa hivyo ndio maana kuna ugumu wa kubadilisha identity.